Twende tukaangalie orodha ya watu 15 matajiri zaidi barani Afrika mwaka 2024. Nafasi ya 15. Othman Benjelloun mwenye umri wa miaka 91 ni mmiliki wa kampuni ya BMC Bank, moja ya benki kubwa zaidi nchini Morocco. Pamoja na uwekezaji wake katika sekta ya bima, utajiri wake ni dola bilioni 1.4. Nafasi ya 14. Aziz Akhannouch mwenye umri wa miaka 63 ni mfanyabiashara wa Morocco anayejulikana kwa mafanikio yake katika sekta ya petroli na uwekezaji. Utajiri wake ni dola bilioni 1.7. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usipitwe na video zetu. Asante. Nafasi ya 13. Strive Masiyiwa mwenye umri wa miaka 62 ni mfanyabiashara wa Zimbabwe anayejulikana kwa mafanikio yake katika sekta ya mawasiliano. Utajiri wake ni dola bilioni 1.8. Nafasi ya 12. Mohamed Dewji mwenye umri wa miaka 48 ni mfanyabiashara wa Tanzania ambaye utajiri wake umejengwa kupitia uwekezaji kwenye chakula na sekta mbalimbali. Anashikilia utajiri wa dola bilioni 1.8. Nafasi ya 11. Issad Rebrab mwenye umri wa miaka 80 ni mfanyabiashara wa Algeria anayejulikana kwa mafanikio yake katika sekta ya chakula. Utajiri wake ni dola bilioni 2.5. Nafasi ya 10. Patrice Motsepe mwenye umri wa miaka 61 ni mmiliki wa kampuni ya African Rainbow Minerals inayojihusisha na uchimbaji. Anashikilia utajiri wa dola bilioni 2.7 akiwa raia wa Afrika Kusini. Nafasi ya 9. Koos Bekker mwenye umri wa miaka 71 ni mfanyabiashara wa Afrika Kusini anayejulikana kwa uwekezaji wake katika vyombo vya habari na sekta ya uwekezaji. Utajiri wake ni dola bilioni 2.7. Nafasi ya 8. Mohamed Mansour mwenye umri wa miaka 76 ni mfanyabiashara wa Misri aliyefanikiwa kujipatia utajiri wake kupitia uwekezaji mbalimbali. Anashikilia utajiri wa dola bilioni 3.2. Nafasi ya 7. Naguib Sawiris mwenye umri wa miaka 69 ni mfanyabiashara wa Misri anayefahamika kwa uwekezaji wake katika sekta ya mawasiliano. Utajiri wake ni dola bilioni 3.8. Nafasi ya 6. Abdulsamad Rabiu mwenye umri wa miaka 63 ni mmiliki wa kampuni ya BUA Group ambayo inajihusisha na uzalishaji wa saruji na sukari. Utajiri wake ni dola bilioni 5.9 akiwa raia wa Nigeria. Nafasi ya 5. Mike Adenuga mwenye umri wa miaka 70 ni mfanyabiashara wa Nigeria anayemiliki kampuni za mawasiliano na mafuta. Kwa mujibu wa Forbes, utajiri wake ni dola bilioni 6.9. Nafasi ya 4. Nassef Sawiris mwenye umri wa miaka 63 ni mfanyabiashara wa Misri anayejulikana kwa uwekezaji wake katika sekta ya ujenzi. Anashikilia utajiri wa dola bilioni 8.7. Nafasi ya 3. Nicky Oppenheimer mwenye umri wa miaka 78 ni mmiliki wa zamani wa kampuni ya madini ya De Beers ambayo ilikuwa moja ya makampuni makubwa ya almasi ulimwenguni. Utajiri wake ni dola bilioni 9.4 akiwa raia wa Afrika Kusini. Nafasi ya pili.
Johann Rupert, mwenye umri wa miaka 73, ni mwanzilishi wa kampuni ya bidhaa za Richemont inayomiliki bidhaa za kifahari kama Cartier na Montblanc. Anashikilia utajiri wa dola bilioni 10.1 akiwa raia wa Afrika Kusini. Nafasi ya kwanza. Aliko Dangote, mwenye umri wa miaka 66, ni mfanyabiashara wa Nigeria anayejulikana kwa utajiri wake katika sekta ya saruji na sukari. Kwa mujibu wa Forbes, utajiri wake ni dola bilioni 13.9 na huyu ndiye kinara wa watu matajiri zaidi barani Afrika. Je, una maoni gani? Tuandikie kwenye comment.